Mheshimiwa Aidan.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mkoa wa Rukwa kupata mvua nyingi, lakini kuwa na ziwa Rukwa na ziwa Tanganyika, lakini wananchi wake bado wanapata adha kubwa ya maji. Serikali haioni umuhimu wa kutumia ziwa Rukwa na ziwa Tanganyika kuwafikishia maji wananchi hao?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Salum na Mheshimiwa Saumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga, mwaka huu wa fedha tumekamilisha mradi mkubwa ambao unatoa lita milioni 13 kwa siku. Kwa hiyo wananchi wa Sumbawanga wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pili, katika mwaka ujao wa fedha tayari mkoa wa Rukwa wameleta andiko ambalo sasa tutaweka consultant aweze kufanya feasibility study na usanifu wa kina kwa malengo ya kuyatoa maji kutoka ziwa Tanganyika kupitia vijiji vinavyokuja Sumbawanga mpaka Sumbawanga ili tuwe na chanzo cha uhakika cha maji.
Kwa kuwa tatizo la maji Pangani ni kubwa na kwa kuwa katika wilaya yetu ya Pangani tumejaliwa kupitiwa na mto Pangani katikati ya mji wa Pangani. Je, serikali haioni haja sasa ya kuutumia mto Pangani ili kuondoa tatizo la maji katika mji wa Pangani? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Aweso mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nikupongeze Mheshimiwa, unawahudumia sana wananchi wako kwa sababu juzi umekuja ofisini, tumezungumza na tukaelekeza hatua za haraka uwasiliane na watu wa DDCA, na mhandisi aliniahidi kwamba katika muda wa wiki 2 atanipa majibu ili tufanye kwanza hatua za dharura. Lakini pia tunaendelea kutumia mto Pangani ili tuhakikishe kwamba tunawapatia maji watu wa Pangani bila wasiwasi yoyote. Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara umezungukwa na ziwa Victoria, lakini cha ajabu ziwa hilo hilo limesupply maji kutoka ziwa Victoria kuja Shinyanga, Tabora na Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara hasa Musoma vijijini na wilaya ya Bunda haina maji. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini wilaya hizo zitapata maji? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini? Waziri wa Maji amesimama. Mheshimiwa Waziri, pumzika. Naibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ombi kama ifuatavyo. Mkoa wa Mara, ukianza na mji wa Mara, tumechukua maji kutoka Ziwa Victoria pamoja na vijiji vyote vinavyozunguka ule mji wa Musoma. Kwa hiyo si kwamba hakuna mahali tumechukua maji kutoka kwenye Ziwa Victoria, lakini pia katika maeneo mengine, unajua hatuwezi kusema tutapeleka maji ya ziwa kupeleka kila kijiji. Katika mradi huu wa WSDP tulikubaliana kwamba ili tuweze kufika maeneo mengi lazima tutafute teknolojia ambayo ni rahisi ili kila kijiji kiweze kupata maji kwa haraka, na ndio maana tulianza na concept ya visima. Sasa baada ya kuona kwamba visima maeneo mengine havijakuwa endelevu, ndio tumeanza kurudi sasa kubuni miradi mikubwa zaidi ambayo teknolojia wananchi hawawezi kuendesha. Ukichukua maji kwenye bahari kwa mfano au kwenye ziwa, utahitaji umeme mkubwa, mitambo mikubwa, na wananchi hawawezi kuendesha. Na ndio maana sasa tunafikiria kwamba katika awamu inayokuja hii awamu ya 5, ili tuwe na uhakika kwamba miradi yetu inakuwa endelevu, tunataka tusimamie chini ya wakala wa maji vijijini. Hawa watakuwa na mfumo unaokuwa ni sahihi kwa nchi nzima, kuliko sasa kila halmashauri unakuta halmashauri nyingine imepelekea fedha mpaka inafika Juni hawajafanya kitu chochote. Fedha wanazo lakini hawafanyi chochote. Sasa nataka tuingize kwenye wakala wa maji ambao watasimamia ujengaji wa hii miradi. Alafu hawa TAMISEMI vijiji hizi halmashauri zitakuwa zinaendesha pale ambapo wanaweza. Ukichukua kwa mfano Nansio tumejenga mradi mkubwa wa maji, halmashauri haiwezi kuendesha. Kwa hiyo imebidi wizara tuendelee kuendesha. Kuna maeneo mengine tutafanya hivyo. Ukichukua mradi mkubwa kutoka kwenye mto, ni lazima pia uendeshaji wake uwe sasa chini ya wizara, maana halmashauri haziwezi kuendesha. Kwa hili jambo tu tunalifanyia kazi.
Mheshimiwa Waziri ameshakuelewa.